Vijana kisiwani Pemba wametakiwa kuacha kutumiwa na wanasiasa kujiingiza katika migogoro ambayo itapelekea uvunjifu wa amani iliyopo na badala yake kujikita zaidi katika shughuli za uzalishaji ili kujipatia kipato. Wito huo umetolewa na mratibu wa jumuiya ya kuelimisha athari za dawa ya kulevya, ukimwi na mimba za umri mdogo JUKAMKUM, Ali Ramadhan Hamisi katika kutekeleza mradi wa kuongeza ushawishi kwa jamii na vijana Chake Chake ili kuepuka migogoro ya kisiasa kwa viongozi wa mabaraza ya vijana wilaya Chake Chake katika ukumbi wa maktaba kuu.
Lazima tuweze kutumia hayo mawazo ambayo tumeyapata katika ngazi tofauti tofauti za elimu kwa ajili ya kuanzisha miradi binafsi ya kibiashara ili tuweze kujiongezea kipato, na tutumie muda wetu mwingi katika kuzalisha badala ya kusubiri kuajiriwa, kwa sababu nafasi na ni chache mno tayari. Kwa sio vizuri kabisa ukamkuta pengine kijana amegraduate degree ya business administration, yuko miaka 10 hajafanya chochote tayari. Sio lazima uajiriwe kwenye serikali tu, muhimu ufanye chochote cha kukuingizia kipato. Na mwisho wa siku ukienda hata kwenye hizo interview za serikali au ukienda kwenye interview za pengine, utaulizwa chochote ulichokifanya tayari. Kwa hiyo wewe ukiwa una miaka 10 tangia umalize hujafanya hata shughuli yoyote, ukiulizwa, kwa kweli utajiwekea mazingira magumu zaidi ya kupata ajira.
Mapema akiwasilisha mada ya stadi za maisha na kujitambua, Dr. Ali Yusuf Ali amewataka viongozi hao kutojiingiza katika migogoro ya kisiasa au ndani ya mabaraza yao.
Lakini vile vile utekelezaji wa hatua iliyochaguliwa au zilizochaguliwa. Lakini la mwisho, kufuatilia matokeo baada ya maamuzi ili kama marekebisho yanahitajika yaweze. Hili nadhania jana lilizungumzwa jinsi gani ya kutatua migogoro, na ni moja katika kipengele kikubwa kwamba katika mabaraza tunatakiwa tusije tukajiingiza katika migogoro ama ndani ya baraza au migogoro ambayo iko nje ya. Tuhakikishe kwamba tunakwepa hiyo migogoro, iwe ya kisiasa iwe ya kijamii. Hatutakiwi kujiingiza.
Nao baadhi ya viongozi wa mabaraza hayo ya vijana wamewataka vijana wenzi wao kutokubali kutumiwa katika kusababisha migogoro.
Semwa silo, inatokezea mtu anapata na matatizo na misukosuko. Kwa hiyo nawashauri vijana wote waliopo hapa saa hizi, na sisi ni wajumbe kwa vijana wengine, tukawaambie hao vijana wenzetu kwa kweli uchaguzi unakuja na kweli tuna nia ya kuitafuta serikali na tupo kwa ajili ya kuitafuta, lakini tutafute kazi za kufanya, tusishawishiwe.
Katika jamii zetu, kuwaelimisha vijana kwamba suala la siasa tusilipe kipaumbele. Kwanza tuweke kipaumbele vitu ambavyo vitatuletea maendeleo ya nchi yetu kwa jamii na hata sisi wenyewe binafsi. Hili ndio la msingi. Then baadaye kama ni siasa utafanya ukiwa mkongwe.